Ushindi mnono si haba, mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Tuambie kwa kile ambacho umekitazama kwenye hii mechi na wanasema watamani kukusikia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki ushindi huu. Ni ushindi ambao tulikuwa tunauhitaji. Kupata ushindi katika mechi ya kwanza ni ishara ya kwamba tumeufungua msimu vizuri na tumepata ushindi katika mchezo mgumu dhidi ya Tabora. Mwanzoni ilionekana kama ni mechi fulani nyepesi hivi kutokana na maisha yao ya nje ya uwanja Tabora, lakini walivyoingia uwanjani walikuwa na discipline kubwa ya ulinzi na hatimaye kuifanya mechi kuwa ngumu, lakini ubora wa wachezaji wetu wameweza kulainisha na hatimaye tumepata ushindi. Sauti yangu imekauka fulani hivi leo kwa sababu ya kushangilia.
Okay.
Kushangilia magoli matatu kaka, sio jambo jepesi hata kidogo, lazima sauti ikauke. Goli la kwanza la Shema Lon Fondo, namna ambavyo alienda hewani akaruka ile ndoo akajitwisha akaweka kunyavu, nikashangilia kutoka kwenye kolomeo hapa, nikasikia kama kolomeo linakuanguka, lakini ni kwa sababu ya furaha kubwa ambayo niko nayo hii leo. Goli ambalo limenivunja vunja mifupa kwa furaha wa kunivuruga ni goli la Valentino Mashaka Mashaka, na watu niliwaambia kwenye Simba Day, huyu Valentino Mashaka Mashaka tunamchukulia kawaida, tumemzoea na tunaona wa kawaida kwa sababu ni kijana kutoka hapo Geita Gold FC, lakini hii ni mali kweli kweli.
Limekuvuruga.
Na hata wakati tunamtambulisha tuliipa jina la mashine ya dhahabu kwa sababu tulijua kazi ambayo atakuja kuifanya hii leo. Naye ameweka kamba ya kichwa, ni jambo la kufurahi kweli kweli. Goli la Awesu Awesu ndio limenitoa machozi kabisa. Nikasema kama wale watu wangetubania tusimpate Awesu Awesu, maanake hii leo tusingepata goli kali kama lile.
Mngepata wapi goli?
Mtazame composure yake Awesu Awesu, namna ambavyo amekaa kwenye engo hii area C, alafu akapiga akaenda kufunga kwenye area D. Ni ufundi wa hali ya juu sana. Kusema kweli, tuna furaha sisi kama Simba kwa kuanza vizuri ushindi, lakini kilichotufurahisha zaidi ni kuona wachezaji wetu wapya wamefunga mabao. Awesu Awesu kufunga kileo, maana yake anazidi kupata confidence zaidi, anazidi kujiamini, anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora zaidi. Valentino Mashaka Mashaka kufunga kileo, maana yake anazidi kujiamini sasa, anaona yo kumbe kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi sana kuona kwamba mechi yetu imekuwa na ukamilifu wa 100%, na kingine kizuri tunamaliza mechi pasina kuruhusu hata bao moja, maana yake clean sheet. Na kwa mujibu wa msimamo tuko pale tunaongoza ligi, na niwatangazie rasmi ya kwamba hatutoshuka hapo mpaka mwezi wa 6 mwakani insha Allah.
Ndio. Eh?